Saini ni ule wa lot number 4 kwa maana ya ujenzi, lakini tulisaini vile na mkataba kwa ajili ya capacity building. Capacity building kwa maana ya kujenga uwezo wa taasisi ni muhimu sana. Ni kweli kwamba tuna mainjinia wengi sana karibu 200 ambao wamehusika kwenye ujenzi, lakini kuhusika kwenye ujenzi haitoshi. Inatakiwa vile vile kuwasaidia engineer sasa waone practical, yani reli inatembea, wanaona wanafanya kazi na watu ambao ni wanasema ni hands on, eh? Yaani wako pale wanafanya kazi na wao, sio kwamba mtu anakuandikia, na wenye wako pale, kama wanachukua spana wanachukua wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuwa sehemu ya wafanyakazi wa TRC for the next 3 years. Na lengo kubwa ni knowledge transfer. Tuwe na knowledge transfer. Na wakati tuna sign pale nilizungumzia kwa nini Korea Railway. Tulijiridhisha vya kutosha sana. Ukiangalia kwa mfano, na unaweza kwa pengine hata mkagoogle kwa waandishi wa habari. Nafikiri ndio reli mojawapo kwa Asia ambao ukiangalia rate kwa mfano ya ajali is almost free by 99.8%. Yaani 100% hakuna ajali. Ukiangalia kwa mfano punctuality rate ni almost 89% point ngapi? Almost 100%. Yaani train za kule kama inaondoka saa 2, for the past miaka 20 iliyopita inaondoka saa 2. Customer service almost close to 100%. Kwa hiyo tunajifunza from the best. Labda vichwa vyetu pia tuna matatizo tu, lakini hatutasingizia tulikojifunza. Tunajifunza kwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Na nchi nyingine ambayo inafanya vizuri nafikiri ni Japan. Japan wenyewe rate yao ni nzuri sana, ingawa walikuwa kidogo na matatizo hapo nyuma kwa upande wa Japan huko miaka kama 10, 10, 20 iliyopita. Lakini kwa maana ya South Korea wako vizuri sana. Kwa hiyo na sisi tulikuwa nafikiri kwamba kama tunataka kujifunza, kwa sababu ndio unapata culture humo, culture za negligence, culture za watu kuchukulia mambo kirahisi rahisi tu. Unapojifunza kwa wenzako you learn something. Kwamba unapokuwa kwenye operation, what is their thinking? Attitude yao wanapokuwa labda kwenye control room wanafikiria vipi? Na tumejitahidi sana kwamba katika timu yetu ambayo tunaambatana nao tunaweka vijana. Sisi wakongwe, yes, hatuwezi kupotea kabisa, tutakuwepo. Lakini tungependa sana tu front vijana kwa sababu ndio kesho yao ni nyingi zaidi kuliko za kwetu. Ambao watakuwepo hapa kwa miaka mingine 20, 30 inayokuja. Kwa watu ukiangalia timu yetu ya kwamba ukiacha Engineer Katarai ambao ni mkubwa wao, utaona kwamba wengi watakuwa ni vijana, wengine miaka 25, 27, hiyo miaka hiyo, ambao wana miaka mingine karibu 30 ya kufanya kazi ndani ya taasisi mpaka kuja kustaafu. Kwa hiyo hiyo na tunalizingatia. Bahati nzuri tuna HR yuko hapa, mkurugenzi wetu, tunalizingatia sana kwamba tuweke watu ambao sio tu wana uwezo mkubwa wa kuabsorb knowledge, lakini vivyo watakuwa na muda mrefu wa kutumikia taasisi. Baadaye sisi ambao pengine tuna miaka miwili tu mitatu tunaondoka, inakuwa ni wastage ya resources. Na ofisi itakuwa ni hii, tumejaribu kuwa na ofisi ambayo ni open office. Umeona kama tumejaribu kutengeneza ofisi ambayo kidogo inafanana na mazingira ya kwao. Sio kama zile za kwetu kama unajifungia, wanataka kuwa na open office ili kuwepo na free movement ya watu. Kwa sababu wakienda site, wakirudi, maana yake kuwepo na free movement. Ile teaching ile sio tu inakuwa confined kwenye mazingira ya kazi, lakini unapokuwa na free movement ya hivi, maana yake zile conversation zile zinakuwa much more free. Sasa kuna vitu ambavyo tumekubaliana kwa mfano kwamba vitafanyia kazi, lakini kuna areas mbalimbali ambazo zimesema niandikia kwa Kiingereza, lakini areas ambazo zitakava kwenye mafunzo, tutaanza mafunzo ya nadharia kwanza. Nadharia kwa maana kwamba kujua kuwa na hiyo theory ndani ya kichwa. Alafu then kwa sababu hawa sio walimu, hawa ni maengineer ambao kwa wanafanya maintenance wamekuja huko. Kwa hiyo watadeliver hiyo theory kwa maana ya kwamba kujua ile setup ilivyo, lakini then tutaenda kwenye site. Na bahati nzuri sasa kwa sababu kila kitu kiko ready. Tunapozungumzia control room iko pale. Tunapozungumzia rail maintenance iko pale. Tunapozungumzia catenary ziko pale. Signal ziko. Kwa hiyo itakuwa ni vitu ambavyo ni hands on, yani wako pale. So vitu na kwa hiyo watazungumza kwa maana ya kuvielewa kwa theory.
Ambao unajua vijana wengi unakuta ambao wamesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam civil the same, lakini yetu ku refresh, lakini then wanaenda practical. Kwa kuna ile, lakini kuna vile kuna biashara, business model. Tunapofanya business model yetu itakuwaje? Tunajifunza, hatuwezi kucopy 100%, lakini tunaweza tuka customize kutoka kwao.
The Tanzania New Standard Gauge Railway. On behalf of Korail, I'd like to thank you to Tanzania management team for your efforts and support and cooperation and have been our company since the beginning. Next time, I will continue to present about the O&M project and why Korail. What about Korail? I will deliver the presentation next time. Anyway, thank you for your cooperation. Thank you for your attending today. I appreciate. Asante sana.